Nisikilize, somo langu linaitwa laana iliyopo kwenye maneno. Tamka kanisa.
Laana iliyopo kwenye maneno.
Laana iliyopo kwenye maneno.
Laana iliyopo kwenye maneno.
Kwa nini laana na kwa nini maneno? Kwani maneno yana nini mpaka yawe na laana ndani yake? Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumbe mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini ukirudi nyuma Mwanzo 1 mstari wa 3 inasema Roho wa Bwana Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Ndipo Mungu akasema iwe nuru. Mungu akasema. Yaani dunia Mungu alitamka maneno. Sema amina.
Amina.
Mungu alitamka maneno na yale maneno yakaumbika. Watu wengi wanateseka, wamefungwa na laana ya maneno. Walitamkiwa maneno mabaya walikotoka, na yale maneno yanaishi. Kuna mtu ananielewa? Ngoja sema, kuna watu mabinti walitamkiwa kwamba hawataolewa, na kweli mpaka leo miaka inaenda hawajaolewa. Leo nayafuta yale maneno kwa jina la Yesu. Kuna watu walikaa, iwe ni shangazi, iwe ni bibi, iwe ni mama mkubwa, akasema hautaolewa, akasema hata ukiolewa utaachika tu, ili mradi umeingia hapa hakuna kuachika kwa jina la Yesu.
Natamka maneno hayo kwa jina la Yesu.
Hakuna mtu kuachika hapa. Sema amina.
Amina.
Wachawi hutumia maneno kumfunga mtu. Wachawi hutumia maneno kubomoa biashara ya mtu. Wachawi hutumia maneno kuvuruga ndoa ya mtu.
Naam.
Usipende kuwa mwepesi wa kulipokea kila neno linaloletwa kwako. Usiwe mwepesi kufungua masikio kila neno linalokuja kwako. Una hatari ya kufeli.
Yeah.
Naongea na mtu?
Ndio.
Naongea na mtu?
Ndio.
Sema amina kama upo hai.
Amina, amina kubwa.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Haki nyingi za watu zimenyang'anywa ni kupitia midomo ya kichawi.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Anakufuata mchawi na matege yake yaliyotoka nje namna hii. Anakwambia eti biashara hii wamefeli wengi na wewe utafeli. Na wewe uliporogwa unasema eti eh. Ukishasema eti eh, umesharogwa pale pale.
Ndio.
Leo aliyesema unafeli atafeli yeye kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Kitabu cha Zaburi 10 mstari wa 7. Zaburi 10 mstari wa 7 inasema namna hii. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Nitairudia. Zaburi 10 mstari wa 7. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Sema amina. Mgeukie jirani muulize umetamkiwa nini? Mwambie umetamkiwa nini? Sema tena amina. Kuna watu wametamkiwa maneno ya kuto kujenga, na kila akijaribu kujenga anaishia sehemu fulani anakwama. Kuna watu walitamkiwa kuto kumiliki nyumba za kwao, kila akianza kusefu pesa kwa ajili ya kujenga nyumba ya kwake lazima magonjwa yaingie pale hiyo pesa ilipo. Kuna watu ambao wametamkiwa laana. Binti alitamkiwa kwamba hautazaa.
Ndio.
Zikifika zile tarehe ambazo mwanamama anatakiwa conceive ujauzito, ugomvi unaingia ndani ya ndoa, mume anaangalia huku, mke anaangalia huku. Baba anazuia wewe usizae. Sema amina.
Amina kubwa.
Lakini leo kuna mtu anaenda kupasuka kichwa kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Kuna mtu anaenda kufa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ni mambo mawili tu. Asipokuachia afe kwa jina la Yesu.
Amina Baba.
Na asipokuachia ardhi hii itammeza kama kaburi kwa jina la Yesu.
Ya.
Nisikilize, nisikilize. Haijalishi nani amekutamkia mabaya, haijalishi nani amepanda mabaya, haijalishi umetamkiwa nini, ni wewe mwenyewe unapotoka ibada ya leo uende ukabadilike ukamiliki vingi kwa jina la Yesu.
Amina. Ndio.
Nisikilize.
Ndio.
Kuna watu wanapewa uchawi wa maneno, anajitamkia yeye mwenyewe mabaya.
Ndio.
Na uchawi wa kwanza mbaya ni wewe kujitamkia mabaya. Unamkuta binti aliyerogwa, hey, hivi sura ya kuolewa kweli? Miguu yenyewe yote ya kushoto imekaa hivi.
Lisemwalo kama alipo, sema tena amina.
Lipo.
Leo nimekuja nibadilishe ile neno lililotamkiwa baya.
Ndio.
Nimekuja nifute yale maneno ya uovu. Nimekuja nifute yale maneno ya kichawi.
Amina.
Aliyetamka kwamba hautasoma, ninayafuta, nenda kasome kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea kwa jina la Yesu.
Aliyetamka kwamba hautajenga nyumba ya kwako, ninayafuta, nenda kajenge ghorofa kwa jina la Yesu.
Hey. Kujenga.
Aliyetamka kwamba hautanunua gari, wewe uwe wa kwanza kununua gari kwa jina la Yesu.
Hey.
Aliyetamka kwamba hamtafanikiwa, wewe watoto wako wakafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ashukuriwe Mungu aliyesema hakuna jambo asiloliweza, yote yanawezekana.
Ndio. Ehe.
Wanaposhindwa wanadamu, Mungu anaweza kwa jina la Yesu.
Yeah.
Wanaposhindwa madaktari, Mungu anaweza.
Ehe. Ndio.
Nisikilizeni taifa la Mungu Tanzania, mpate kupona.
No.
Huu mdomo umeloga maisha ya watu wengi.
No.
Epuka kumtamkia mwenzako mabaya.
No.
Wazazi wengine waliorogwa, anasema unaona hii pressure, hii pressure ni ya kwetu, ni ugonjwa wa kwetu, hiki kisukari ni cha kwetu.
No. Ehe. Ah ah. Way. Ah ah.
Mmesajili wapi kwa ugonjwa wa kwenu?
It.
Hamuoni kwamba mmerogwa nyie?
Aha.
Ondokeni kwenye uchawi.
Yeah.
Sema amina.
Amina.
Mwingine anakwambia huu ulevi ni wa familia yetu.
Ah.
Mjomba alikuwa analewa mpaka anatoa something kwenye suruali, na mwanangu naye ni vile vile.
Oh. Oh.
Ngoja nikwambie ukweli, sema amina.
Amina.
Nataka nikwambie ukweli. Moja kati ya pepo la umaskini, moja kati ya pepo la umaskini, nimesema pepo la nini?
Ndio. Ndio. La maskini.
Moja kati ya pepo la umaskini liko nyuma ya ulevi, liko nyuma ya ulevi.
Ndio. Aha. Aha.
Mwanaume akiingizwa kwenye ulevi ni wachache wanaofanikiwa.
Ni kweli.
Atapata 100,000 anaenda kulewa yote.
Ayaya.
Leo pepo la ulevi litoke kwenu kwa jina la Yesu.
Ayaya.
Usifurahie unapomwona mume wako ni mlevi na wewe unamsapoti mume, kunywa kidogo, kunywa kidogo, umerogwa wewe.
Ah ah. Ah ah.
Sema amina, sema amina.
Amina kubwa. Amina.
Waulize wamama ambao wanaume ni walevi, alafu linakuja mjomba, mtapanga mambo ya maendeleo wakati ni mlevi, mtaongea mambo ya ada za shule wakati ni mlevi, utaongea mambo ya kujenga wakati ni mlevi.
Ehe. Hapana. Hapana. No.
Zile pesa za mfukoni sio wenzake wamechukua. Leo lile pepo la ulevi linapigwa kwa jina la Yesu.
Wamechukua. Oh.
Vijana wengi wanafanywa maskini ni kwa ajili ya pepo la ulevi na zinaa.
Ndio. Amina. Ndio.
Binti akiendekeza zinaa hawezi kufanikiwa.
Ni sahihi.
Kijana akiendekeza zinaa hawezi kufanikiwa.
Ni kweli.
Kijana akiendekeza ulevi atakufa maskini.
Amina baba.
Hata kama ni chungu, meza hivyo hivyo itakuponya. Sema amina.
Amina.
Wengi wanajitamkia maneno mabaya. Huu ugonjwa ni wa kwetu, huu ugonjwa ni wa kwetu.
Ndio.
Mtu mwenye anayemcha Mungu, sema amina.
Amina.
Mtu anayemcha Mungu huwa hajitamkii mabaya.
Ni kweli.
Unapofika mahali unaona hapawezekani, unasimama unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata kwenye jaribu hili mimi nitavuka kwa jina la Yesu. Wanapoenda kufeli wengine, wewe unageuka unasema hapana, wamefeli ni wale, mimi sitafeli.
Hey! Hapana. Namu.
Najua mtetezi wangu yu hai, anafanya njia pasipo.
Yesu. Yeah.
Piga makofi mengi tena. Wamama wengi wamegeuka wachawi wa watoto wao wao wenyewe.
No.
Wamama wengi wamedhulumu haki za watoto wao. Wamama wengi wamenyang'anya haki za mabinti zao.
Amina.
Maandiko yanasema kila jambo usemalo, iwe ni kwa neno ama ni kwa tendo, lifanye kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Hey. Ndio. Hey. Amina.
Sema amina.
Amina baba.
Kama dunia iliumbwa kwa neno, alafu wewe mtoto wako amekuja amekosea, nisikize kwa makini, labda binti yako wa kike amekosea kupika, unamtamkia maneno mabaya, toka mbwa wewe, toka sijui nini, toka sijui nini, kwa hasira.
No.
Ukitamka neno mbwa, ulimwengu wa roho ikiota, mbwa usimamia roho ya ukahaba,
Ay.
mbwa usimamia roho ya zinaa, mbwa usimamia roho ya uchangudoa.
Ay. Ay.
Unashangaa binti akifikisha miaka 18 anaanza kuruka na wazee.
Hey.
Unajiuliza hii roho imetoka wapi? Kumbe mama yake alipanda.
Aha. Ni kweli.
Sema amina.
Amina, napokea.
Kijana wake akija amefeli, anamwambia wewe hufai, wewe ndio bure, mimi nimezaa tofali.
Maana nikasema mama wengi ni wachawi, na wamama msipobadilika hamtaingia mbinguni kwa sababu ya midomo yenu. Lakini leo chochote ambacho ulitamkiwa, kama ulitamkiwa laana, leo naiacha hapa, ukitoka wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Kama ulitamkiwa mikosi, ile mikosi inavuka hapa. Kuna watu hawaolewi kwa sababu ya mikosi ndani ya familia. Ile mikosi inapigwa kwa jina la Yesu. Kuna watu hawaendelei kwa sababu ya laana za ndani ya familia. Zile laana zinapigwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Piga makofi mengi kabisa. Kuna watu wamesumbuka na madeni, madeni yawaachie kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina na achia.
Kuna mtu anaenda kukataliwa na shida, kuna mtu anaenda kukataliwa na matatizo, kuna mtu magonjwa anamwachia, kuna mtu hapa anaenda kupona kwa jina la Yesu.
Ya. Yanachia. Kwa jina la Yesu.
Nakupa neno la kuondoka nalo hapa.
Ndio.
Yeremia 15, Yeremia 15 mstari wa pili.
Ndio. Ndio.
Nataka nitengeneze bomu hapa. Yeremia 15 mstari wa pili inasema namna hii: kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke twende wapi? Yaani yule adui aliyekupa magonjwa akikuuliza nitoke niende wapi, aliyekupa laana akikuuliza nitoke niende wapi, utamjibu namna hii. Sema amina.
Amina.
Utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa wanakwenda kufa.
Ndio. Na.
Hebu inua mikono yako juu, piga makofi mengi tena.
Amina.
Mimi leo sijui adui yako ni nani, hata kama ni mama mzazi afe kule kule kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hata kama anavaa suruali, tunamweka kwenye jukumu la wanawake. Sema amina.
Amina.
Sijui mchawi wako ni babu ama ni bibi, hata kama ni mume wako wa ndoa, anaenda kupigwa kule kule kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Si usahau ule ushuhuda. Dada mmoja alishuhudia amelogwa, kijana alikuwa anafanya bandari, alikuwa amezuiliwa na mama yake. Nani anakumbuka ule ushuhuda?
Tupa tupa baba.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Sauti ya Simba.
Kumbe mama anaweza akamzaa mtoto alafu akamloga.
Na.
Ndio pale ninapoogopa nyie mama nyie. Sema tena amina.
Amina kubwa.
Sema tena amina. Sema amina.
Amina.
Kisha itakuwa watakapokuambia tutoke tuende wapi, utawaambia walioandikiwa kufa wanakwenda kufa.
Na.
Nani ameandikiwa kufa?
Amina.
Mchawi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio.
Kumbukumbu la Torati 28 inasema wataingia kwa njia moja, lakini wakipigwa za uso wanatoka mbele yako kwa njia ngapi?
Kwa njia.